Unaangalia Boss TV.
Mgunda hana tatizo, Mgunda hana tatizo, wala na mwenye tatizo pale ni huyu Matola peke yake. Hilo yani popote tutakapokwenda tutasema Matola ana tatizo, kwa sababu wachezaji wapo wenye nguvu, lakini kawavaa wachezaji wa ndani zaidi. Sawa, ingaje Mkoko alikuwa vizuri, lakini mwisho wake juzi hakucheza vizuri. Kude halikadhalika hakuwa na motisha ya kucheza, japo kama hata kama ni uwanja hauruhusu, lakini kuna vitu ambavyo ukiviangalia tu kocha mwenyewe ukitizama, hata kama mimi nilikuwa sio kocha nje, nikiangalia najua yule pale hayuko rasmi, hayuko rasmi kabisa. Ila kwa kocha Mgunda sijasema kwamba bado ana tatizo, anaweza kuendelea na tunampenda bado, kiukweli tunampenda. Mwenendo aliokuja nao aendelee nao, na kipindi kama alitaka kumkwepa kidogo Matola akawa anaendelea vizuri, sawa, alikuja anakuja vizuri, anafanya vizuri, baadaye alipomrudisha akaanza kuyumba. Inasemekana kwamba hizi posho za wachezaji pia hazitoki.
Kuna baadhi ya mashabiki wa Simba wanasema kwamba kiwango cha Kibu Denis kimeshuka. Wewe kama shabiki wa Simba
Vibaya mno hilo, hata sio la kumulika tochi, hilo liko wazi. Kibu Denis kapoteza, anapoteza mchezo mzima ni yeye, kuanzia mechi ya kwanza aliocheza ya na nani ile na hawa Mbeya City kapoteza mchezo uliopita ule na hawa
Na Mungu,
Kwa na nyie mnashabikia sasa.
Big Star pia alipoteza mchezo mzima akamaliza yeye, kacheza na Namungo pia hali kadhalika vile vile. Kwa hiyo mambo mengi sasa hivi yametoka ndani ya Kibu Denis. Sasa siwezi jua tatizo lake ni nini, au ana mawazo gani ndani ya mchezo huu, au anafikiria nini. Pengine mchezaji pia sometimes na akili yake inakuwa haipo katika mchezo, lakini kocha anajaribu kumpanga tu hivyo pale, mradi twende tusukume.
kwa matokeo haya na mwenendo huu wa timu, unadhani nini kifanyike ili kuweza kupata ile pira biriani tulivyovizoea mashabiki wa Simba?
Kocha mwenyewe hilo analijua, na sio kwamba halijui, ila anafanya maamuzi mengine. Sisi ndo tunaokufa, sio wao. Sisi ndo tunaokufa. Kama hatobadilika na mwenendo huu, basi inabidi hana msaada katika mechi, katika timu ya Simba. Sawa, hana msaada wowote, inabidi aondoke. Lakini akijirekebisha na mwenendo huo aliokuwa anataka kuutengeneza sasa hivi, hatutofika mbali. Tushashuka sasa hivi, wako tuko nafasi ya 4 na tulikuwa nafasi ya juu. Ingawa tumewaacha wale wenzetu upande wa pili, tumewaacha kwa mechi tatu za kiporo. Haya, wakaja Azam, Azam wamepanda juu alafu tukawashusha. Bado tunafanya utoto ndani ya mechi. Kiukweli,
Kama shabiki unaambia nini viongozi ambao wapo baadhi ya mashabiki kama wewe wanaumia na wengine mpaka kulazwa kutokana na matokeo haya ambayo yanaendelea katika timu ya Simba?
ingekuwa nina mamlaka, ningewaambia kwamba huyu Mgunda sasa hivi tumwacheni peke kama peke yake, asiingiliwe katika maamuzi ya mechi. Najua atafanya vizuri, lakini akiwa huyu kaingia, huyu kaingia, huyu kaingia, hatutofika mbali. Na matokeo kama haya sisi ndo tunaoumia, sio wao. Sio wao. Sisi furaha yetu tukisikia tumeshinda tuna relax, lakini ukisikia akafungwa, mtaa wa pili tunapiga kelele, tunapigwa kelele mtaa wa pili.
Na hata yeye mwenyewe mtangazaji, hata wewe mwenyewe wewe mwenyewe, hata wewe
Hata wewe mwenyewe mtangazaji unajisikiaje? Hasa hata kama sio timu yako Simba, wewe unajisikiaje timu nyingine tu imefungwa, unajisikiaje? Ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo wafanye kazi, kama wamejiajiri kikazi wafanye kazi, la kama wamekuja kucheza basi haina haja kushikana, au haina haja naye kukaa pale Matola, bora angefanya shughuli zake nyingine.
fanya kazi, ndio kazi, ndio kazi.
Hata Mgunda salamu hizo anazisikia, awepo popote aseme, hata kama naye kaja kikazi afanye kazi, kama hajaja kikazi atuachie timu yetu.
Lakini mtumishi, naweza nikaongeza mshabiki kidogo, naweza nikaongeza
Mimi nikushukuru kwa muda wako.
Asante, asante.
kidogo. Ngoja nilikuwa.
Unaangalia Boss TV.